Actually mi na Leticia tumekutana, huu ni mwaka wa 9 au wa 10 unaenda.
We.
Harakati za maisha ndo zilitukutanisha na Leticia. Lakini Leticia baada ya kumfahamu, maisha yangu pia yalibadilika kupitia Leticia. Sitaki kusema mengi, lakini Dani, umepata mke. Yaani umepata kilicho chema. Kampende. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kwenye ukishampenda automatically atakuwa submissive. Love her properly. Leticia, we prayed for this day. Tuliomba sana, sana, sio kidogo. Mungu amejibu. Nenda basi katunze hii baraka ambayo Mungu, haya majibu ambayo Mungu ametupa. Kawe mke mwema, kafanye yale yote ambayo mwanamke wa Mithali 31 anapaswa kufanya. Haitakuwa njia rahisi, lakini si unajua hata mimi kivuruge, lakini mwaka wa 7 huu ni neema tu inatushikilia. So nenda kawe mke mama, nakupenda na nawatakia kila laheri.
Amina, asante.
Asante.
Sasa dada Doris, wewe ni moja ya ma BFF zake wa karibu sana.
Mimi sio BFF.
Ndugu kabisa.
Mimi ndugu.
Ehe. Siku gani ambayo hutaisahau katika urafiki wenu wewe na Dori na Leti?
Hapa nitauza siri ya kambi. Lakini ni huko, yani hata siwezi kuelezea. Huko vijijini huko kuna siku Kato Kisha siwezi kuelezea.
Vijijini huko kulikuwa na nini vijijini?
Kato Kisha siwezi kuelezea, lakini ni siku ambayo yani sijui, siwezi kuelezea Kato Kisha, acha tu hiyo iishe, lakini it was hard. Ila kwa mkono wa Mungu tulivuka.
Amina, amina, amina.
Yes.
Sasa mimi na jambo moja ambalo linanifanya nawaza sana.
Ndiyo.
We taarifa ya Leticia kwamba ana mchumba ulipataje pataje?
Maana kwanza nicheke.
Ehe.
Ujue Leti akiwa na jambo lake, kwa sababu mimi ni muombaji sana. Kwa hiyo akipata tu yani ile kabla hata hawajaanza ile rasmi, yani kwamba sio mchumba ni mpenzi. Ana Dori, have met this guy 1 2 3 nini nini. Embu can we pray alafu tuone kama ndiye yule. So we prayed. Aliniambia akanipa details zake tukaomba. Nikamwambia
Alikwambia bwana, mimi mwenzako nimekutana na kijana.
Yes.
Lakini nashindwa kuelewa huyu kijana ametumwa na Mungu au amekuja kupita.
Yes.
Akasema mumweke kwenye maombi huyu.
Tumuweke kule. Kwa hiyo we prayed na nikamwambia Leticia, no matter what, hapo shikilia. Huyo ni mume. And here we are today.
Wow, makofi mengi, makofi mengi sana. Kwa hiyo ni prayer partner wa Leti. Maana Leti akiwa na jambo lote analeta mezani, mnaliweka kwenye magoti, mnaomba, Mungu anajibu.
Tunaomba.
Hatimaye leo tuko hapa. Mungu akubariki sana dada.
Yes.
Wewe mjipange hapo upate picha pamoja.
MC Kato Kisha baby.